Asifiwe.
Amen.
Amina, amina. Tunamshukuru Mungu kama shuhuda mbalimbali leo hii wametembelea katika kituo cha watoto yatima eneo hili la Dar es Salaam Malamba Mawili ni Mbezi. Na ikiwa we ni mlezi baba wa watoto yatima, na ni watoto takribani 40 kwa hesabu ambayo nimeisikia. Sasa inawezekana unakutana kabisa na changamoto, na hii leo katika shuhuda mbalimbali limefanyika zoezi hili. Kwanza una
Kwa jina naitwa Jeni Luzegama. Nimeanza huduma ya kusaidia wahitaji toka mwaka 2014 na huduma ya kulea watoto nimeanza mwaka 2017. Nina wajane ambao Mungu atakaponibariki na wasupport 120, lakini pia na watoto ambao wako hapa 44 na pia na watoto wengine wapo Kisitwi 13 ambao Mungu anaponibariki na wasaidia. Kwa hiyo katika yote ni kuombea katika sikukuu ya Christmas. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa upendo ambao mmeufanya katika kituo chetu. Mbarikiwe sana kila mmoja ambaye alitoa sadaka yake kwa ajili ya kusaidia watoto wahitaji. Mungu awabariki. Tunashukuru sana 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 sana.
Amina. Na wengine wanatamani kufanya vitu vingi zaidi. Je, mna upungufu wa vitu gani ambavyo pengine mtu ataguswa na atahitaji kuvifanya zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba?
Tuna uhitaji mkubwa kwa upande wa chakula na pia kwa upande wa vifaa vya ujenzi. Tuna uhitaji wa simenti, nondo, matofali hadi Mungu atakapombariki.
Amina. Na kwenye chakula unaweza ukatoa bajeti ya siku inatumika kama shilingi ngapi, hata yule anayechangia aone kabisa kwamba pesa ni ya muhimu na jambo linalofanyika ni la baraka.
Kwa upande wa chakula, kwa siku kama ni unga wa sembe ni kiroba kimoja,
Kiroba kimoja
kilo 25, na kama ubwabwa ni wastani kwa mchana na usiku ni kilo 30, lakini kwa mlo mmoja tu kama mmoja ni kilo 20 kwa upande wa ubwabwa.
ni kilo 20. Na kwa mwezi mzima matumizi yanagharimu kiasi gani?
Kwa mwezi mzima matumizi kwa upande wa fedha inakwenda kwenye milioni 4 na point, lakini kwa upande wa vitu vyenyewe ni unga wa sembe kilo 300, mchele 350, mafuta ya kula lita 50, ngano kilo 50, maharage kilo 150, sukari kilo 50. Kwa ni hivyo.
Na hivi sasa mna uhitaji wa vitu gani ambavyo aidha ni vya kulalia, vitu muhimu kabisa ambavyo vinahitajika kwa haraka sana ni nini?
Kwa sasa hivi tungependa tumalize kupiga plasta
Kupiga plasta jengo hili.
jengo hili hapa, tuweke tupate mbao za 2x2 kwa ajili ya kuweka ceiling board. Kwa hiyo tunayohitaji na ceiling board zenyewe hizi, yani inaitwa nini, inaitwa gypsum board.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana kwa upande wa hilo swala, maana nimewaona watoto wakiwa na furaha na wakiwa na nyuso zenye tabasamu, na wengine nimesikia wanasoma na wako kwenye vyuo mbalimbali vya ufundi, na wengine wapo wadogo kabisa, mliwachukua wana umri mdogo. Kwa hiyo, je, mnakutana na changamoto gani katika swala hili la kulea watoto?
Changamoto zipo kwa upande mzima malezi, kwa kuwa mtoto anapokuwa mdogo anakuwa unachomwambia anakusikia, lakini anapokuwa ameshafikia rika balehe anakuwa naye pia ana masharti yake. Kwa hiyo tunapata changamoto kwa watoto ambao wamefikia rika balehe. Kwa hiyo pamoja na yote tunamshukuru Mungu pamoja na hiyo changamoto, lakini wanakaa balehe kishawazoea, tunaelewana.
Okay, sawa sawa. Basi katika hilo ni kushukuru sana, na pia wako watumishi wa Mungu ambao wanakusikia na wengine wanakutazama, na wengine kabisa wanaona masuala haya ya watoto yatima vituo.
Vya watoto yatima ni kama ulaghai unafanyika. Je, wewe ikiwa ni mlezi kabisa na una mzigo huo Mungu ambaye amekupa na kulea watoto hawa, je, watumishi kama hawa au jamii ya watu kama hawa unaiambiaje?
Huduma ya yatima, Waswahili wanakwambia kwanza, ukitaka ujue ndio ngoma uingie ucheze, unaweza ukaelewa kinachofanyika humu ndani. Kwa sababu ukiona mtu anacheza unamshangaa, hata kama anacheza mpira unaweza ukiwa unatazama, kwa sababu amekosea pale, angepiga kona, lakini ukiingia ndani ndio unajua kila kitu. Ni huduma ambayo iko tough sana, iko tight, lakini sio kwa sababu unategemea watu mpaka waguswe. Labda kwa wale ambao wana ufadhili sijui, lakini sisi ambao tunategemea watu waguswe, ni huduma ambayo ni ngumu. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu ili Mungu akuletee watu waweze kukusaidia kukusogeza siku, mwezi hadi mwaka.
Amina, amina.
Sisi tunasema asanteni, Mungu awabariki.
Amen.
Tumekula, tumeshiba, tumekunywa, tumeenjoy. Mungu awabariki sana. Karibuni tena na tena na tena.
Amina sana.
Barikiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Basi nikushukuru sana na niseme Mungu awabariki sana.
Amina.
Nimeshazungumza mengi na baba, na kwako hayo machache ya shukrani yanatosha kwa msikilizaji na mtazamaji.
Amina. Amina. Amina, barikiwe.
Na pia ninakwenda kwa watoto, watoto na wao wanalo jambo la kusema kwa ajili ya shuhuda mbalimbali.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana mama.
Amina, barikiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amina.
Amina. Mungu awabariki sana wakaka, wengine wadada hapa. Mungu awabariki sana.
Amina pia.
Amina, amina. Shuhuda mbalimbali leo imetembelea katika kituo hiki na tumekula na kunywa pamoja. Je, ninyi kama watoto na wakazi wa kituo hiki mnajisikiaje na mnatamani iwaje na katika kipindi kijacho? Karibu.
Niendelee.
Iendelee kufanyika kila siku, wageni wanakuja wanapiga kama mlivyopika nyinyi leo, tunakula na kunywa, tunafurahi pamoja. Penda hivyo hivyo.
Unapenda iwe hivyo.
Ndio.
Sawa sawa, basi Mungu awabariki sana sana.
Tunajisikia vizuri kuja kutembelea. Mungu awabariki, na pia mkipata siku nyingine tena mje kututembelea. Mungu atawabariki.
Baada ya mambo yote kufanyika kwa uzuri kabisa, ni msemaji wa shuhuda mbalimbali akiwakilisha na kuzungumza kwa niaba ya wanashuhuda mbalimbali duniani kwa kutoa shukrani za dhati na shukrani za dhati kwa watoto kwa kushirikiana nao kwa pamoja. Na haya yalikuwa ni maneno ya mwisho ya kuhitimisha.
Shalom, shalom. Shalom. Jamani, mmependeza. Tunawapenda sana. Sisi tumetoka Shuhuda Mbalimbali. Shuhuda Mbalimbali ni kikundi ambacho tuko na watu ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo leo tulipanga tarehe 26 ya leo tuje kula lunch na watoto zetu, wadogo zetu. Mmefurahi? Ndio. Mmeenjoy lunch? Ndio. Basi tunashukuru kwa kufurahi kwa hicho mlichopokea. Mungu awabariki sana, na ninapenda kutoa shukrani kwa wote ambao wametoa michango yao. Sisi kama Shuhuda Mbalimbali, Shuhuda Mbalimbali hatupoi hatuboi, karibuni sana. Asanteni kwa wote ambao mmefanikisha michango. Tumefanikiwa kupata lunch na watoto na watu wanetu na wadogo zetu na baba na mama alikuwepo leo hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru kwa michango yenu, tunawashukuru sana. Tumeweza kupata lunch, tumewashukuru sana. Mungu awabariki tena na tena. Karibuni sana Shuhuda Mbalimbali.